Hivi una mpango wote wa kusaidia wasanii chipukizi kabisa, wasanii wadogo wadogo?
And mpango huo upo, lakini pia nimeshafanya sana kwa namna moja au nyingine. Sio lazima nifungue kituo na mimi niwe nao kwenye kituo changu, hapana. Misaada iko ya design nyingi. Mimi nishafanya collab na watu wengi sana. Kwa namna moja wanakuja, bana brother, nataka tufanye kitu, unaweza kunisupport kwa namna gani? Nasikiliza kazi yake, nakagua kazi yake, tunakwenda studio, tunarekodi. Kwa hiyo nimefanya collab nyingi sana. Cha pili kwenye ndani yangu, kwenye mawasiliano yangu ambayo napata na wasanii tofauti tofauti, tunazo nyanja tofauti tofauti za kuwasaidia. Wengine wanahitaji kwanza mawazo, kwa sababu wanamuziki wengine wana hari sana ya kwenda studio tu haraka haraka, bana tufanye, tufanye, lakini ukisikiliza unaona huyu anahitaji kwanza afundishwe namna ya kufanya muziki, namna ya kuwa mwanamuziki, namna ya kuona unafanya hichi kitu kwa nia gani, una dhumuni lako ni nini? Je, una utashi, unacho moyoni tayari kipo, au unafanya kwa sababu fulani na fulani wanafanya na wamefanikiwa kwa namna hii na wanafanya maisha yao ya kila siku. Wengi wanaishi wanapata tabu sana kwenye maisha ya mtandao. Yaani mtu wanamuziki kweli ni maisha yetu yako kule kwa sababu ya kupush kazi zetu. Lakini wale ambao wanaanza, ule mtandao unawavaa, unawaingia. Yaani wanataka sasa, wanaona da, hao kumbe wanaishi hivi. Nao sasa wanashindwa kuweka fikra ya kwenda kufanya muziki mzuri, wanatamani yale maisha ambayo yanaishi. Kumbe sio kweli. Umeelewa? Kwa hiyo kuna mafunzo yanahitajika sana, na tutaendelea kuyafanya na Mungu akisaidia, nafikiri hili tutalifanya kwenye ukubwa zaidi. Lakini kwa sasa hivi nasaidia mawazo kama hivi. Kwa hiyo kwenye simu yangu muda mwingi tuna maswali tunapewa na watu kadha wa kadha. Pia nimeshafanya kazi na kituo cha Dodoma FM. Yes. Tumefanya mzunguko mkubwa wa kutafuta hizi talent na kuzitengeneza, kuwapa risala, kuwapa maelekezo, kujua namna gani star anatakiwa awe. Umeelewa? Star ni kioo, ni kitu ambacho kinang'ara. Kwa hiyo kuna maisha, kuna lifestyle unatakiwa uishi kwenye macho ya watu, uwe funzo, uwe mwalimu kama alivyokuwa mwalimu darasani.